Ali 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 Ali, journaliste ya solo, journaliste moko ya Tanzania. Baju nimeona na sio mimi, kila mtu yuko naona.
Umeona timu yako? Mkwala umemwona?
Mukwala bara sana. Tanzania amona striker ambao ana nguvu, ana target na ana speed. Kuna muda alikimbia hapa hadi Bamaga na Mali. Hamuna kama yeye, ni bara sana.
Wewe mmepigwa Mkwala, Mkwala sio striker sio na amekimbia kufunga ajui.
Sasa wanaongea si watu ambao hawako najua football, si umeona pale imewekwa tu
Wa.
wa ndani na mguu ni bara sana kiukweli. Tuko na timu kali sana Ali, kali sana, kuanzia walio ndani moto, walio nje moto, ambao hawako mwenye hesabu ya kucheza machi moto. Utafanisha na timu gani nyingine hapa Tanzania? Utafanisha na timu gani nyingine? Timu machi iko naisha, wanafanya mazoezi pale, sasa wanakimbia. Hata ukiingia kwenda kuchungulia, wako nafanya kitu gani? Wako nakimbia. Kocha amesema hajafurahia ile kasi ambayo wako naonyesha kwamba ilikuwa ndogo. Kuna timu machi ikiisha tu bila kuwakanda na mabarafu, machi ijayo hawataweza cheza kwa sababu ya kitu gani? Miguu kukamata ganzi.
Timu gani?
Timu ya watu wengine, matimu ingine yote ambayo iko mwenye ligi kuu, timu ambayo sahi inamiliki wazee ni timu gani? Timu ambayo mchezaji akisajiliwa bila mahakama ndio alipe madeni ni timu gani?
Mimi sijui hiyo timu.
Uto utafanisha na wachezaji ambao tuko nao. Kwanza unaona yule mtu gani? Fernandes Mavambo.
Deborah.
Keba.
Deborah Fernandes Mavambo.
Hamuna kiungo kama hii ligi ya Tanzania. Hamuna. Hamuna.
Eh?
Hamuna kiungo kama Fernandes mwenye ligi ya Tanzania.
Jezi namba 17 mgongoni, jezi ambayo iko inavaliwa na Chama. Kwa hiyo unaweza kusema ameziba lile pengo la Chama.
Chama alishanza, yeye ndo tulimupa timu yetu aibebe mgongoni kwa sababu ndo alikuwa mchezaji ya juu sana. Lakini msimu uliopita ambao ni msimu yake wa mwisho Simba, ameondoka hata katika wachezaji 10 mwenye takwimu ile ya wachezaji 10 ligi kuu ya Tanzania alikuwa yuko. Msimu uliopita amaliza na assist ngapi? Hata 5, sijui kama iko nafika. Lakini Fernandes, alafu kitu moya wa journaliste na watu wa upande ya pili, nataka niwaambie kitu moya. Wao ndo waliongea kwamba Chama ni mchezaji ya mechi nyepesi. Chama hawezi machi ngumu. Uko naona eh? Na jana kweli tuliona Chama mwenye machi nyepesi versus Vitaro, akaweka assist ngapi?
4.
Ine, uko naona, na akafunga goli.
Na akafunga goli moja.
Zile ndo machi wa Chama. Machi ambayo iko na wepesi. Machi ngumu masalangani kukimbia tu mle ndani na kuomba maji na kunywa. Kwa sababu gani nakwambia Fernandes ndo kiungo ya juu sana. Fernandes ndo kiungo pekee mwenye ligi ya soka ya Tanzania. Anacheza kama namba 6 kwa maana ya kwamba anakaba. Uko naona eh? Chama huyo nani? Fernandes ndo mchezaji pekee anakaba akiwa mwenye kitu gani? Uwanjani kama namba 6. Yeye huyo huyo anapiga pasi kuunganisha kutoka eneo la kiungo na eneo la shambuliaji namba 8. Yeye huyo huyo anapiga pasi wa mwisho kwa maana kama namba gani? Namba 10. Namba ngapi hizo iko na nafasi ngapi hizo anacheza?
Ndugu yako K yule. K yule yule pale K.
Uko naona eh?
Okay.
Ye peke yake. Alafu huyo huyo ana uwezo, ni ball dancer, anachezea mpira. Mchezaji gani mwingine? Alafu kitu kingine anacheza huko anacheka. Wachezaji wengine wote wanacheza wamefumba mdomo. Kufanya kitu gani? Kubalance pumzi. Yeye anacheza anacheka, pumzi anaibalansia vipi? Manake pumzi yake ni pumzi wa juu sana. Na nataka nikwambie journalist, hamna kitu uko najua. Mkataba ya Fernandes ina kipengele, ikitokea amepoteza pass katika mechi wowote ule hata wa kirafiki akatwe $200.
Ha?
Kipengele yake ya mkataba inasema ikitokea Fernandes kama yuko napoteza pass hata match wa kirafiki hata hii akatwe $200.
Moja.
Na tangu ligi iko naanza uliona amepoteza pasi? Na ni kipengele ambayo yeye aliweka, ikitokea niko napoteza pasi $200 ikatwe kama mwenye mkataba. Na yeye ndo alisema.
Yuko na jiamini. Mchezaji mwingine ambaye yuko na jeuri ya kufanya hivi. Nitajie mchezaji mwingine Tanzania yuko na jeuri ya kufanya hivi. Kama Dibla, Fernandes, Mavambu.
Sawa. MC Petito, tumzungumzie Jean Charles.